Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News. Naitwa Mika Ndaba. Kamishna wa Ushirikishwaji wa Jamii Dr. CP Mussa Ali Mussa amesema kwamba kila mtu ni polisi jamii popote pale alipo, hivyo kila mtu ana wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi katika kudhibiti uhalifu. Kamishina Dr. Mussa amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya pamoja ya polisi jamii yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo, kutuwezesha kuja kufungua haya mafunzo, kwa sababu kimaumbile mimi ni mwalimu, nilifundishwa niwe mwalimu, sio polisi. Polisi pengine imekuja tu baadaye. Kwa hivyo mara nyingi ninapokutana na makundi ya watu kama haya, basi mimi hupenda niseme yale ambayo yaliokuwemo katika moyo wangu, na pengine inawezekana kwa kiasi fulani, sina uhakika sana, ikawa ni sehemu ya taaluma ya wale ambao niliowakuta na nikapata nafasi ya kuzungumza nao. Sasa bahati nzuri leo hapa tuna makundi ya watu wengi, tuna mapolisi wenzangu, bahati nzuri kuna kamanda wao mkuu, kuna marapisi na wengine, kuna mashehe, mapadri walikuwepo, lakini kuna vikundi vya ulinzi shirikishi, kuna mabaunsa, kuna wengine memba wa TIPS na wengine na wengine. Kwa ufupi, huu ni mjumuiko mkubwa. Kwangu mimi ni mjumuiko mzuri, kwa sababu sio mara nyingi mimi binafsi ninazopata nafasi ya kuzungumza na mkusanyiko kama huu. Mkusanyiko kama huu ukiupata, basi ukiwapa maneno mawili matatu, naamini yanaweza yakawa msaada mkubwa kwetu. Sasa basi, hapa wengi wamezungumza na wamesema mengi, na baadhi ya watu mliowasikia walikuwa wanasema kuna watu ambao katika baadhi ya waliokuja hapa kuna watu wanaitwa polisi jamii, au sio? Niko sahihi? Kuna wengine kwa maana hiyo sio polisi jamii. Niko sahihi au bado? Bado iko wazi. Kwa hivyo kuna kikundi cha polisi jamii, kuna vikundi vingine ambavyo sio polisi. Sasa kwa uelewa wangu na Kiswahili changu mimi cha Kipemba, kwamba sisi sote pamoja na mimi mwenyewe ni polisi jamii. Sisi sote popote, kwa kazi yoyote utakayoifanya, uwe bouncer, uwe daktari, uwe nani, uwe vikundi vya ulinzi shirikishi, uwe polisi, uwe ndugu yangu shehe, upadri, sote ni polisi jamii. Kwa maana kwamba sisi sote tuna wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi katika kuondoa uhalifu na kuweka mazingira mazuri ndani ya nchi yetu.